Kaskazini wameharibu pombe haramu ikiwemo chang'aa na katoni zaidi ya 40 za pombe hiyo ambayo ilinaswa katika sehemu mbalimbali katika eneo bunge hilo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti hiyo Julius Mayo, ni kuwa pombe haramu ilinaswa katika vyumba vya burudani na pia vijijini, huku akitoa onyo kali kwa machifu na manaibu wao kutolegeza kamba dhidi ya kumaliza pombe haramu katika eneo hilo.
Ukiangalia pombe ambayo tumedestroy hapa, utakuta kwamba hata haina standardization mark ya KEBS, na pia ukiangalia haina hata hiyo mark ya KRA. Kwa hivyo ni haramu. So ningependa kutoa wito kwa wale bado wanafanya hiyo biashara, siku zenu zimeisha. Tutaendelea, tutahakikisha kwamba we have fished all of them out, na kwamba zile pombe tu ambazo zimeruhusiwa na serikali ndio zinauzwa katika hizo sehemu, na pia zile pombe haramu ambazo ziko kwa vijiji, any chief ambaye atacondone maneno ya chang'aa, maneno ya busaa na pombe zingine katika kijiji, kazi yake itakuwa on the line, kwa sababu tunataka watu wetu wakuwe na afya njema, waweze kufanya kazi so that we can increase the productivity in this sub-county.
Hii second generation alcohol ni pombe ambayo hairuhusiwi ama haifai kunywa na binadamu kwa sababu inaathiri mili yao na inaathiri viungo vya mili, na ndiposa hatuwezi ruhusu iweze kuuzwa kwa binadamu yoyote. So we will be conducting each and every other time we will be conducting impromptu checks kwa hizi bars kuhakikisha kwamba hakuna pombe mbaya inauza kwa hizo bar.
Kwa hivyo tunahimiza maafisa wetu kila mahali katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet kwamba intensify inspections of all the food premises, especially on bars. Kwa sababu ukiona pombe haya ambayo tumeweza ku destroy hapa ni ya maajabu, ni ya maajabu kwa sababu hata ukiona wenye wanakunywa, sidhani kama masiku zao zinahesabiwa kwa hii dunia. Hiyo pombe ni mbaya sana.
Tuangazie.